Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa nchi za Magharibi zilifikiri zingeweza kuishinda Urusi baada ya kuiamuru Kiev kujiondoa kwenye makubaliano ya amani ambayo pande zote mbili zilikuwa zimekubaliana katika wiki za mwanzo za mgogoro wa Ukraine. Putin alisema katika mkutano wa jukwaa la kiuchumi la Mashariki mjini Vladivostok siku ya Alhamisi kuwa Marekani na washirika wake walikosea walipoiamuru Kiev kupigana hadi Muukraine wa mwisho na sasa wanajuta kutokana na hilo. Mazungumzo ya amani yaliyofanyika Istanbul, Uturuki mwaka 2022 yalizalisha rasimu ya makubaliano ambayo yangekuwa yamemaliza mapigano, Putin alibainisha. Kiev ilikuwa tayari kupunguza vikosi vyake vya kijeshi na kuahidi kutowabagua watu wenye asili ya Urusi. Kwa upande wake, Moscow ingeungana na mataifa mengine makubwa kutoa dhamana za usalama kwa Ukraine. Putin alisema mpangilio huu unaweza bado kuwa msingi wa amani ya kudumu. Akizungumza pamoja na Putin katika jukwaa hilo, Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim alikumbuka kuwa wakati mazungumzo hayo yalikuwa yanaendelea, alihisi kuwa suala hilo lingemalizika. Alikubaliana na rais wa Urusi kuwa makubaliano yoyote ya amani yatapaswa kuzingatia vigezo vilivyo sawa na vya haki. Putin alidai kuwa sababu pekee ya makubaliano hayo kushindikana ilikuwa ni nia ya wasomi wa Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya ya kuiangamiza Urusi kimkakati. Na akasema kuwa aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alikuwa mjumbe wa kuzima mazungumzo ya amani. Aliongeza kuwa tamaa ya kuiangusha Urusi na kuigawanya imeathiri siasa za Magharibi kwa miongo mingi, hata karne, na wale waliokuwa wakishinikiza Kiev waliamini walikuwa na nafasi ya kufanikisha hilo. Putin alidai kuwa maafisa wanaoiongoza Ukraine ni kama wageni kwa kuzingatia gharama walioiletea nchi hiyo kufuata maagizo hayo. Alisema wanazihifadhi familia zao nchi za Magharibi na wanatumia tu kauli mbiu za utaifa kuwapumbaza watu, lakini hawajali maslahi ya taifa hilo. Aliendelea kusema kuwa Magharibi iliweka vikwazo kwenye nishati ya Urusi kwa moyo wote, lakini bila akili, na kusababisha madhara makubwa kwa baadhi ya mataifa ya Ulaya, hasa Ujerumani ambayo uchumi wake uliundwa kutegemea nishati ya Urusi. Alibainisha kuwa mapato ambayo Moscow inapoteza kwa kuelekeza nishati yake kwenye masoko mengine ni kidogo ikilinganishwa na kile kilichotokea kwa mataifa ya Ulaya, baadhi yakikaribia kuingia kwenye mdororo wa kiuchumi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.